Yes, yo. E bana, mambo vipi Tanzania? Hii hapa ni Thejinnaz, tunazibeba brandi Tanzania. Karibuni sokoni, karibu tena kwenye business battle, battle fulani la uhakika. Mimi naitwa Mr. Ndeme hapa Thejinnaz kutoka Thejinnaz platform, kama kawa kama dawa, na kama bado hujasubscribe account yetu ya YouTube, ningependa ufanye hivyo ili kusudi tuwe tunakwenda sawa. Leo tutabato kuhusiana na ngoma tatu ambazo nafikiri kabisa ni ngoma ambazo zitafungia mwaka huu hapa wa 2022. Ebane, kiukweli uwanja wa Bongo Flava unazidi kuchangamka. Kuna washikaji wanakuambiaje, Diamond usitoe ngoma unaweza ukaumbuka, au sio? Ebana, nimeongea kama vina fulani hivi, watu wanakuambia uwanja wa Bongo Flava unazidi kuchangamka, Diamond usitoe ngoma unaweza ukaumbuka. Ebana, imekaa hivyo kwa sababu kuna vijana wana hasira kali, wanaangusha mangoma yao sasa hivi, sio mchezo, ni hatari sana. Ni kijana mmoja ambaye watu wengi walikuwa wanamchukulia mpole na vitu vingine kama hivyo. Amewahi kuwa na vitu vingi sana kupitia mtandao wa TikTok na vitu vingine kama hivyo, akiwa kama mchekeshaji, lakini huyu mshikaji ni moja kati ya washikaji ambao ni maproducer wazuri wa miaka mingi sana, lakini pia ni waimbaji wazuri wa miaka mingi sana, lakini pia vile vile ana uwezo mkubwa pia hata wa kuchana, ana uwezo mkubwa sana wa kuandika mashairi. Ni moja kati ya washikaji ambao wameiteka TikTok kwa muda huu hapa. Ebane, kiukweli Centano amefanya vizuri sana, ngoma yake inafanya vizuri sana, ni ngoma ambayo imepokelewa kwa kiwango kikubwa sana kwa mwezi huu hapa. Nadhani kabisa ni mshikaji ambaye atafunga mwaka vizuri. Tulikuwa tunaamini kabisa Kontawa ndio mshikaji ambaye atafunga mwaka vizuri kwa goma lake la Champion, na tukajua kabisa haitotoka hiti nyingine kama Champion. Lakini kuna wababe wanasema kwamba bado tuna ubunifu mwingi ambao tumeubeba kwenye mangoma yetu, bado tuna madini mengi ambayo tumeyabeba kwenye mangoma yetu, tukiachia tutachafua hali ya hewa. Tumemwona Dulla Makabila na yeye akamwambia bana machali, tulieni kwanza, tulieni kwanza tufanye yetu. E bana, tunaingia trending kama kawaida. Goma hilo hapo la Dulla Makabila. Mimi nadhani kwamba mshikaji, kila mtu anayemsifia anasifia uwezo wa content, jinsi video jinsi ilivyo na vitu vingine vingi. Amepokea sifa hizo hapo. Mimi nilisema siku ya kwanza kabisa nilivyoiona ile ngoma nikasema Dulla Makabila hata angekuwa ni YouTuber angeweza kufanya vizuri. Kwa sababu gani nilisema hivyo? Ana uwezo mkubwa sana wa kuandika kitu ambacho kinawafanya watu waweze kufikiria mara mbili na waweze kufuatilia. Kuna ngoma yake, kuna message, kuna kila aina ya burudani, au sio bana? Ukisikiliza ngoma ya Dulla Makabila Pita Huku, ni ngoma ambayo inawashangaza watu wengi sana. Uwezo wake wa mashairi, jinsi alivyoupanga na vitu vingine kibao. Lakini walevi wote wamenyosha mikono juu na kumsifia Dulla Makabila kwa sababu ameonesha kabisa walevi wote peponi, kwa sababu walevi wana tabia ya kutoa misaada. E bana, walevi popote mlipo, mimi nawapa gwala sana. Dulla Makabila amesema wote walevi peponi, au sio bana? E bana, Champion Dulla Makabila pamoja na Centano, unadhani kabisa ndio ngoma ambazo tutafunga nazo mwaka au tuendelee kusubiria ndani ya hizi siku mbili tatu ambazo zimebaki kwa mwaka 2022 kumalizika? Kuna mtu mwingine anaweza kuja kuchafua hali ya hewa kuna game ya Bongo Flava? Hebu niambie hapo kupitia comment, na kama yupo niambie ni nani na yuko pande gani. Mimi wa kwangu ni hao hapo watatu ambao wamekichafua kwenye game ya Bongo Flava. Nataka kuona comment yako hapo chini, uniambie ni nani ambaye anaweza kuzificha hizi ngoma kwa kipindi hichi hapa, na unamshauri vipi au unawashauri vipi hawa wasanii wakubwa ambao wapo kwenye game miaka mingi na kila mtu anawaogopa, lakini machali hawa hapo wameachia mangoma yao, mpaka mangoma ya wale wakubwa wengine hatuyasikii. Kuna mtu ameachia album lakini hatuisikii, sio mmoja, wako washikaji kama watatu wameachia album. Ukianza na Harmonize ameachia album lakini hatuyasikii mawe. Ukifuatia Jux ameachia album lakini hatuyasikii mawe. Pia kuna Ommy Dimpoz ameachia lakini hatuyasikii sana mawe. Lakini kuna mkali pia Marioo ameachia lakini hatuyasikii kwa kiwango kikubwa mawe. Lakini album ya Marioo ni bonge moja album, kiukweli ni bonge moja album. Pia album ya Jux ni ya moto sana, pia album ya Harmonize pia ni noma. Lakini hawa machali wakasema kwamba mimi ni champion, mwingine akaja na mapenzi au pesa na mwingine amekuja upita huku ndio kaja kuua kabisa kabisa, yani kagaragaza. Ila Dulla Makabila ni wa zamani, lakini kwa mwaka huu hapa tunawakaribisha kabisa kwenye game Kontawa pamoja na Centano. Lakini kwa mimi ambaye namuelewa Centano kwa miaka mingi, ni moja kati ya majamaa ambao Ambao wamestruggle sana kwenye game ya mziki, na imani hata Kontawa hata miaka mingi sana nyuma kwenye game ambao alikuwa anajitafuta na vitu kama hivyo. Bana, ukijipata kwenye mziki, shukuru Mungu, naendelea kukaza, piga mawe ya kutosha ili uweze kutengeneza nafasi zaidi, kwa sababu wabongo kukupa nafasi sio rahisi kama unavyofikiria. Ndio maana nawaambia watu wanaofanya game mtaani, endeleeni kuwa wabunifu, nafasi bado zipo, na ukiipata chapa mwendo kuweza kufika pale ulipokuwa unataka kufika kila siku, au sio? Bana, mimi naitwa Mr. Ndeme au Uncle Yo, wengine wanapenda kuniita hivyo. Ningependa tuendelee kuwa pamoja kabisa kupitia akaunti yetu ya YouTube. Bana, sisi tunamaliza hivyo mpaka wakati mwingine tena, au sio?